Yaani mwili wangu umeufanya kama ngoma.
Acha mwongo wewe. Wewe mbona kwa mwongo wewe? Wewe kwa mwongo wewe. Mimi sikuduni wewe. Wewe mbona unapokaa kwako? Unaishi kwa sababu ya nani wewe? Hebu niache kwanza kidogo, niache. Wewe unakaa kwa sababu ya nani pale wewe? Wewe unasema sikuduni wewe.
Wewe Wewe.
Sikuduni wewe. Wewe.
Wewe.
Wewe kwenu basi kama hutaki. Wewe unasema sikuduni wewe. Wewe pumbavu nini wewe?
Mwache.
Nasikia Wewe
Mwache. Kuwa na amani, kuwa na amani. Kuwa na amani. Kuwa na amani. Ongea yote. Ongea yote.
Yaani wewe nitakuonyesha, mimi nakwambia nitakuonyesha wewe. Yaani wewe kumbe ndo mpumbavu wewe umenileta hapa, si ndio? Wewe ndio umekuja kunionyesha kwenye kamera yenu haya. Nitakuonyesha wewe. Unajua mimi nahangaika kiasi gani wewe? Na unajua nahangaika kwa ajili ya nani? Na kuna kuja unaongea puzi puzi hapa wewe. Mimi sikuhudumii wewe. Unavaa kwa ajili ya nani wewe? Unaishi kwa ajili ya nani hapa Dar es Salaam wewe? Una ndugu wewe? Ulipokuwa unaumwa nani alikuhudumia? Unajua kwa nani wewe? Unajua bei ya godoro unajua, bei ya shuka unajua wewe. Au unaongea upuuzi tu usiokuwa na kichwa wala miguu. Si wewe nusu ya kufa nani alipambana wewe? Mimi mpaka nataka niongee maneno mengine hayanihusu. Naimba kwa nusu yangu ili wewe hospitali upone, una magonjwa makubwa.
Eh?
Leo unakuja kuongea upuuzi.
Eh?
Yaani mbona unakuja kunitazama ambazo sitaki nizifanye, mbona hivyo?
Eh?
Wewe mwanamke mbona mbwa wewe? Mbona mdudu wewe?
Eh? Unaiba kwa bosi wako eh? Unaiba kwa bosi wako eh?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Okay.
Halo Shem.
Eh, Shem.
Angalia hapo mbele hapo, si ushashuka kituoni?
Wapi hapo?
Hapo mbele kuna mnara hapo, kwenye huo mnara huo ingia kushoto.
Ah, okay.
Alafu kuna nyumba nyeupe hivi ndio hapa hapa.
Ah, basi sawa Shem.
Na.
Naiona kwa mbali vile.
Haya.
Nakuja Shem.
Njoo hivyo hivyo. Usikate simu.
Ah. Ah, sawa.
Haya. Shem,
Naam Shem.
umefika hapo nje au bado?
Ya, nimefika nyumba nimeiona hapa ndo navua viatu.
Umemwona huyo kijana si umemwona eh?
Ya, nimemwona hapa kijana.
Haya, haya nakuleta.
Ah.
Ushakata? Ushakata? Ikate tu. Bwana, ni shemeji yake huyo anakuja. Ehe. Kwa hiyo tunamsubiri afike. Karibu. Karibu, karibu tu ndani. Ah, unaweza ukakata tu. Karibu kaka. Karibu kaka. Karibu sana. Kuwa na amani kabisa. Sawa. Dada kaa hapa hivi. Brother, samani, naomba ukae hapa kidogo. Habari yako kiongozi?
Salama kabisa.
Wanakuita?
Naitwa Sadi Yusuf.
Sawa. Dada hapa unamfahamu?
Namfahamu.
Unaweza ukakaa tu vizuri ukaangalia huko watu wakuone kwenye kamera. Usishangae hapa, wala hatupo kwenye jambo baya, tupo kwenye kipindi kinaitwa Maabara ya Mahusiano na dada leo ndo amekuwa mgeni wetu. Unamfahamu?
Namfahamu.
Una mahusiano naye gani?
Ni shemeji yangu. Ni shemeji yangu, mke wa kakaangu.
Sawa, unaishi naye nyumba moja, si ndio?
Ndio.
Unamzungumziaje labda tabia zake, mwenendo wake akiwa kama shemeji yako? Sitaki umuelezee kwa kuwa unamuona labda ukampa sifa. Nataka uongee ukweli kabisa ambao wewe unaujua.
Kwanza shemeji yangu ana roho, tumetoka mbali. Yaani sina kitu, naenda namlilia shida ananielewa. Na njaa naenda kwake nakula. Yaani ni mtu mwenye upendo. Ananipenda, nampenda kama shemeji yangu. Blaza mke kapata hapa. Ana kona kona shemeji yangu.
Amenyoka.
Amenyoka.
Sawa. Shemeji yako amefika hapa, kuna changamoto amezileta. Unazifahamu?
Hapana.
Mimi mwenyewe nimeshangaa kupigiwa simu ghafla, sijajua kuna shida gani.
Ukimtazama shemeji yako na maisha yake na kaka yako nyumbani kwao, na wewe mwenyewe unaishi hapo, unahisi wapo sawa?
Ndiyo. Hapana, naona maisha yao yamebadilika sana.
Yamebadilikaje? Tuambie sasa.
Naona Shemu ni mtu fulani, hata nikikaa naye kama kuna vitu anatamani aniambie, lakini naona kama anasita, yani nuru imepotea usoni, sijamzoea mchangamfu, lakini sasa hivi naona kidogo nuru inapotea, nichangamkii kama shemeji yake.
Anapokuwa shemeji yako anapigwa usiku, anapata kipigo, wewe waga upo, si ndio?
Hapana, huenda nikawa nimetoka kwenye shughuli zangu.
Kaka, tuache utoto, tupo serious hapa. Tupo serious sawa? Kwa maana yake ninachokuuliza nina uhakika nacho, umenielewa?
Ndio,
Na mimi sikuulizi labda kwa nia mbaya.
ndio,
Na mimi sio polisi, sio hakimu, sina pingu hapa labda nitakufunga, sina bastola, sina chochote. Nakuuliza tu kwa lengo la kutafuta mustakabali na ustawi wa jamii. Sijui umenielewa?
ndio, ndio.
Anavyokuaga anapigwa, unasikia kilio chake au unaonaga hizo issue? Sema tu ukweli kutoka ndani ya moyo.
Hapana, hapana, hapana,
Dada, mume wako si anakupigaga, si ndio?
Ndio.
Huyu anakuwepo, yupo hayupo?
Anakuwepo chumbani kwake.
Na anasikia, unaamini anasikiaga kila kitu.
Anasikia.
Unasikiaga usikii?
hapana. Mi
Usifanye hivyo kaka Sadi, usifanye hivyo. Naona umevaa hii pete yako ina maneno mazuri sana ya Mungu, si ndio?
ndio,
Maana wewe ni mcha Mungu.
ndio, ndio,
Simaanishi hivyo, nikisema hivyo simaanishi kwamba mimi ni mkamilifu sana, labda kwamba labda ndo namjua sana Mungu, labda ndo mcha Mungu sana. Hapana, mimi mwenyewe ni mtenda dhambi, nina makosa, nakosea, ila panapohitajika ukweli uwaga napendaga kuongea ukweli, kwa sababu ukweli unamweka mtu huru, na ukweli ndio chachu ya maendeleo, amani na ustawi kwenye jamii yetu. Ila uongo ndo unapelekea migogoro mbalimbali baina ya mtu na mtu. Umenielewa?
ndio, nimekuelewa.
Hivyo natamani tuzungumze kama marafiki. Usinione kama huyu jamaa ndo nani, yani hapana. Uwaga unasikia, usikii akiwa anapata adhabu kutoka kwa mume wake.
Hapana, waga sisikii, sitaki kuwa muongo.
Kutoka chumbani kwenu mpaka chumbani kwake kuna umbali sana?
Sio mbali. Yaani mtu atakipiga kelele lazima tutasikia. Sababu tunaishi nyumba moja.
Au ukipigwaga unakuwa kama nunda utii kelele?
Hapana. Napiga kelele kweli kweli, shemeji njoo nisaidie, lakini
Kaka, basi tuambie kweli bwana. Unasikiaga? Hilo mbona swali dogo, si hatumchukulia hatua kaka yako kwamba ndo anaenda kufungwa, hapana. Mimi sio mwanasheria hapa, sina faili, sio DPP, sio hakimu. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kinachotaka tu ni kujua kama ni kweli au sio kweli, nijue kama alichoniambia ni kweli au amenidanganya.
Kuhusu swala hilo hapana, kiukweli bro, mimi namuelewa sana, au sio mambo yake, masuala ya kupigana pigana sio mambo yake yani.
Kwa hiyo hajawahi mpiga.
Hapana,
Kwa kama ametuambia huyu ni muongo.
nimekaa na shemu wangu muda mrefu, hicho kitu sijakiona.
Kwa maana yake ni muongo.
Inaweza ikawa hivyo,
Ni muongo?
inaweza ikawa hivyo.
Ah, sio inaweza, nipe uhakika ni muongo amedanganya.
Yeah,
Sawa. Jambo la kwanza umekataa, umemtetea kaka kwamba ni uongo, hajawahi pigwa. Dada, hujawahi pigwa, si ndio?
yaani mimi napigwa kila siku.
Sawa, inatosha. Una ukaribu sana na kaka yako, si ndio?
ndio.
Ni kaka wa damu.
Ni kakangu kabisa.
Unaizungumziaje ndoa yake au mahusiano yake kwa sasa, yeye na mke wake, ikiwa we mwenyewe ulikiri kabisa kwamba hawapo sawa? Ulisema hawapo sawa au shemeji yako ndo hayupo sawa?
Nilisema shemeji yangu hayupo sawa kwa sababu nilivyomzoea na sasa ni tofauti. Nuru ile haiba usoni imepotea, wakati alikuwa ni mchangamfu na shida ananisaidia na nini.
Unahisi huyu kaka yako anampenda kwa dhati?
Anampenda, anampenda,
Sio anampenda. Nimekuuliza hivi swali langu, unahisi huyu kaka yako anampenda kwa dhati?
anampenda, ndio.
Narudia tena swali langu.
Unahisi huyu kaka yako anampenda kwa dhati?
Anampenda ndio, ingawa sijajua, wenyewe wanajua kwamba mahusiano yao yapoje, maana mimi siwezi
Ipi tofauti kati ya kumpenda mtu na kumpenda mtu kwa dhati? Unaelewa? Lakini
ya kumpenda mtu, yani ni ile kumpenda ile hali kawaida, ila kumpenda kwa dhati ni ile kutoka ndani ya moyo.
sasa mimi nimekuuliza hivi, unahisi kaka yako anampenda huyu kwa dhati?
Anampenda kwa dhati ndio.
Mbona mwanzo sasa ulikuwa unaona kama ukakaa sikujibu hivi?
Si unajua jambo lenyewe la ghafla.
Kaka, unajua unatia wasiwasi sana. Waki ya Mungu, yaani tangu umefika unatia wasiwasi. Na mimi sikutegemea utakuwa hivi.
Hapana, ndio hivyo.
Au huyu dada sio mwema kwako, hajakusaidia, hajawahi kukusaidia chochote?
Hapana, kanisaidia mambo mengi sana, yaani mengi, mengine siwezi kuelezea. Nina shida hata na hela ananipa. Ni shemeji yangu wa damu.
Sawa. Dada, naomba uelezee mwenyewe changamoto zako kwake. As long as yeye amesema hajui chochote, ila anakuona tu wewe ndo unakuaga haupo sawa, ila kaka yake anakupenda kwa dhati sana. Sasa nachoomba wewe umuelezee changamoto nzima. Yes, anajifanya hajui chochote, muelezee changamoto nzima. Kaka, mimi naitwa Ivan Oneseven, sio mtu mbaya. Mimi ni content creator tu. Ehe, ni content creator tu na nipo hapa na shemeji yako kwa lengo tu la kumsaidia. Lengo ni tusione wengine wanafurahi kwenye jamii, wengine wanateseka. Unakuta yule anayeteseka ndo ana haki, anayefurahi hana haki. Huyu leo hii inawezekana shemeji yako anateseka, analia, anaumia, yeye ndo mume wake yule, ameolewa kwa halali, kwa ndoa. Lakini unakuta mwingine atakuwa anafurahia penzi la kaka yako ikiwa sio mtu wa halali. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Wewe unaona hiyo ipo sawa?
Haipo sawa. Una maana gani yani kusema hivyo?
Utanielewa. Dada, muelezee usijali. Karibu. Kama utakuwa na swali nitakupa nafasi ya kuuliza.
Shemeji,
Ndio, shemu.
wewe toka uje pale nyumbani tulikuwa na maisha mazuri na tulikuwa tunaishi vizuri, na wewe mwenyewe ni shahidi, unaona.
Ndio.
Baada ya kuona mabadiliko yangu mimi,
Ndio.
kwa sababu unajua changamoto ninazozipitia, ila tu hapo unakataa kusema ukweli. Kwa nini unakataa kusema ukweli shemeji, na wakati unajua kila kitu kinachoendelea kuhusu kaka yako? Na mara mwisho mimi nilikuita nikakwambia, shemeji, umemwona kaka yako anachonifanyia hichi na hichi, unakijua? Ukaniambia hujui chochote. Lakini shemeji, wewe unajua kila kitu. Mimi napigwa shemeji, huko chumbani kwako umejifungia mlango. Shemeji yangu wewe, upendo ule wote umeisha, eh? Kweli shemeji?
Shemu, tunajua tena mambo ya nyumbani tena huwezi ukaleta huko shemu. Tungemaliza nyumbani.
Shemeji, hapana. Shemeji, huwezi kumaliza kwa sababu mimi mwenyewe nimekufuata nikakwambia, shemeji, umeona kaka yako anachonifanyia? Wewe huna msaada wowote unaonisaidia. Mpaka leo mimi nimeamua kunyanyua miguu yangu kuja kwa kaka huyu mimi anisaidie. Lakini umefika hapa baada ya kunisaidia kweli unaanza kunikataa, wakati unajua kila kitu kinachoendelea. Na wewe unajua kama yule kaka yako anatembea na bosi wake, unajua.
Eh?
Unakataa tu bure.
Anatembea?
Unaniuliza tena wakati unajua kila kitu.
Hapana, sio kweli.
Shemeji, tafadhali
Bro hawezi kufanya hivyo.
naomba unisaidie, mimi nateseka shemeji yangu. Na wewe unajua jinsi ninavyompenda kaka yako.
Najua.
Ona pale nyumbani sasa hivi mazingira tuliokuwa nayo, hata pesa hakula hatuna, lakini wewe ukiondoka ukija huku nyumbani uli, kwa sababu kaka yako anakupa hela unakula huko huko. Mimi na mwanangu tunalala na njaa shemeji. Shemeji tafadhali naomba unisaidie.
Usilie dada.
Shemeji.
Dada, samahani. Don't cry in the laboratory. Is not allowed. Usilie. Usilie. Hapa ni maabara ya mahusiano. Ukilia unakuwa kama unamkufuru Mungu. Kulielea sio vizuri, unamkufuru mswali Mtume.
Kweli, lakini inaniuma. Inaniuma kutokana na nayopitia mimi.
Jikaze dada yangu. Jikaze dada yangu. Na ndio maana nilikwambia ulivyo tangu hivyo naambia nataka nije, nataka nije. Nikakwambia una moyo na kifua, jikaze. Kaka, hiyo pointi ambayo dada ameizungumza hapa ya kwamba mume wake ambaye ni kaka yako ana mahusiano na bosi wake, unafahamu?
Hapana, sikuwa nafahamu.
Lakini unaamini ni kweli?
Kwa anachoniambia naweza nikaamini, ingawa sina uthibitisho kamili.
Unaweza kuamini kwa namna ipi?
Kwa sababu huyu ni shemeji yangu, kuna vitu vya kuvipuuza, lakini jambo kama hili linaweza likawa lina kitu ndani yake.
Sawa. Nataka nikuulize wewe, kama wewe ulikuwa unalijua hilo jambo kabla?
Hapana.
Umewahi shirikishwa na kaka yako kwamba ana mahusiano na wewe bosi wake?
Hapana.
Una ukaribu na wewe bosi wake wewe ukiwa unamchukulia kama shemeji?
Ukaribu upo, sio kivile, lakini
Kwa hiyo maana yake wewe ni kweli unamuita shemeji yako huyo mama?
ndo hivyo.
Sijakuelewa. Hilo jambo ulikuwa unalijua before?
Hapana, sikuwa nalijua.
Una ukaribu na huyo mama?
Ukaribu upo kwa sababu ndo bro anapofanya kazi, lakini
Sasa hapo naweza kuuliza unamuita shemeji unaitikia tena wakati wewe unasema ulikuwa hujui. Which is which? Ulikuwa unajua hujui?
Nilikuwa sijui.
Na hadi sasa hivi hujui?
Na sasa hivi sijui, ndo ananiambia hapa shemu wangu.
Kabisa kaka.
Kabisa.
Upo tayari kumpa huyu dada ushirikiano wa kujua ukweli wa hili jambo?
Nipo tayari kwa sababu ni shemu wangu, nipo tayari. Kama bro ameteleza, basi anarekebishwa, maisha yanaendelea.
Endelea dada yangu. Ila futa machozi. Pole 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 sana.
Shemeji, naomba uniambie kila kitu kinachoendelea kati ya kakako na bosi wake. Naomba usinifiche kitu hata kimoja. Kumbuka mimi ni familia yako.
Najua. Najua shemu. Ila ukisema hivyo unakuwa unanionea. Kwa nini mimi? Kwani wewe hujafuatilia?
Nimefuatilia. Nimefuatilia kwa umakini. Lakini nataka na wewe huo upande wangu unisaidie tufuatilie. Yaani tufanye haya mambo tukiwa wote. Kwa sababu ndio mtu wa karibu hapa. Tulikuwa wawili tu.
Sawa. Nilikuwa naomba mimi hicho chofuatilia wewe uniambie kiufupi ili na mimi nijue msaada wangu naanzia wapi kutoa kwako.
Mimi nimefuatilia simu ya mume wangu.
Ndio.
Nimegundua kwamba mume wangu ananichiti na bosi wake.
Ndio.
Na message ninazo. Nilizituma kwenye simu yangu.
Ndio.
Na pia na wewe niliona ukiwasiliana na yule mama.
Ndio.
Japo ni kwa siri, lakini najua kipo kitu unachokijua. Naomba msaada wako shemeji yangu.
Sawa, mimi nitakusaidia kwa hilo. Na kiukweli bro hapo ameteleza.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.